Sitaki mimi hizi hela nyingi za mara moja. Unazitolea wapi?
Ashu, nimekwambia ni za kampuni, wananipa tu niwahifadhie.
Kampuni gani bwana? Hebu shika.
He, barua tena? Ashu, ulienda ofisini?
Ndiyo, kwa nini nisiende? Niwaulize hizo kazi wanazokupa wewe usiku usiku ni za nini na hizo hela unatolea wapi? Keni, umeshaanza kuwa jambazi eh?
Kwa nini unasema hivyo?
Jana umenijia na manguo meusi usiku na umekaa kaa jambazi na kuuliza unafanya shughuli gani?
Hamna jamani, ni shughuli tu za ofisini mdogo wangu. Hamna jamani, ni shughuli tu za ofisini mdogo wangu.
Ofisi gani unavaa kama jambazi? Nakwambia leo tunaenda wote huko ofisini unakoendaga.
Hapana, wanawake hawaruhusiwi.
Aha, kwa sababu yule Fadhila yeye ni wa kiume ndio maana anaruhusiwa eh?
Yeye ni tofauti na wewe Ashu. Ashu, wewe huendi mahali.
Kama mimi siendi mahali na wewe huendi mahali. Sema unalipwa shilingi ngapi ili na mimi kuanzia kesho nikulipe hiyo hela ili uache hiyo kazi.
Ashu, hii sio kazi yangu ya milele. Kuna baadhi tu ya taarifa namalizia kuzichukua. Nikishamaliza tu hutaniona tena nikitoka toka usiku.
Sitaki.
Halo.
Wahi wahi, muda tayari.
Aha, Fadhila. Haya nakuja. Ashu, wapi unaenda usiku huu?
Huko huko unakoendaga wewe kila siku.
Acha ukichaa basi wewe jamani.
Nimesema sitaki.
Elewe basi mdogo wangu, sitachukua hata siku 5, nitakuwa nimeshaimaliza hii kazi.
Sitaki, hebu niache. Yaani leo tunaenda wote au ubaki nyumbani.
Siwezi kubaki.
Kennedy, kama utaondoka ndani ya hii nyumba, ujue pia utatoka ndani ya moyo wangu.
Basi Kennedy aliondoka akamfungia mlango bila kuijali kauli yake, na Ashu alikaa chini huku akianza kulia akimlilia Kennedy. Mbona kama hauko sawa?
Ah, hakuna.
Hakuna wakati unaonekana kabisa uko tofauti.
Ah, kawaida tu. We tuende tu.
Alirejea nyumbani saa 9 za usiku na alimkuta Ashu akiwa amelala kama alivyotegemea. Aliweka ufunguo wake wa gari kwenye dressing table na kisha akaelekea bafuni. Ashu naye aliangalia bafuni huku akiendelea kulia. Akaingia kabatini akatoa shuka zake mbili na mto, akaondoka nao kwenda chumba kingine. Akawa amebeba shuka mbili pamoja na mto mmoja. Alipofika kwenye chumba kingine, alitandika shuka, akaweka mto wake vizuri, akalala, akazima taa kwanza, alafu akalala, akajifunika kabisa. Na baada ya dakika kadhaa, Keni naye akatoka bafuni, akaangalia kitandani na hakumkuta Ashu. Akafuta maji, akavaa nguo zake za kulalia, kisha akapanda kitandani, akijua kwamba Ashu labda atakuwa amekwenda kuchukua maji ya kunywa huko sebuleni. Lakini baada ya dakika 2 akajiuliza, mbona harudi huyu? Kaenda kunywa maji gani wakati maji yako kwenye jagi hapa? Aliinuka na akaenda kuwasha taa sebuleni, kisha jikoni, kibarazani na hakukuwa na mtu. Akaanza kuita kwa sauti, Ashu. Alianza kukagua chumba kimoja baada ya kingine. Akamkuta Ashu akiwa amelala kwenye chumba kimojawapo. Akaita Ashu huku akiwa amemuinamia. Ashu akageuka upande wa pili, huku akajifunika na shuka mpaka usoni. Keni akasema okay, akainuka, akazima taa, akaondoka zake. Palipambazuka asubuhi, Keni akagonga chumba alichokuwa amelala Ashu, huku akiwa tayari ameshaandaa kifungua kinywa. Alipoingia ndani ya chumba, akamkuta Ashu bado akiwa amelala. Akamfunua shuka kidogo, akaona ana damu puani. Akamgeuza haraka haraka huku akiendelea kuita Ashu. Akaona damu zilimtoka usiku na zilianza kukauka.
Usinishike.
Ashu, damu hizo puani.
Hazikuhusu. Mimi na wewe hatuna mahusiano, na jana ulifanya chaguzi bora.
Najua jana nilikukera, lakini tizama jinsi damu zilivyokutoka nyingi puani.
Hebu nipishe niondoke.
Ashura aliinuka akatoka akaelekea uani kisha akajifungia mlango huko.
Hapa, ngoja tu nimpigie simu baba yake. Hello? Baba, bwana ongea na binti yako. Damu zinamtoka nyingi sana puani.
Lakini nikimwambia twende hospitali hataki.
Aha, ndio kawaida yake huyo. Akiwaga na mawazo sana au ana hasira, huwaga damu inamtoka puani. Hiyo ndio kawaida yake. We atakuwa sawa tu, wala hata usijali.
Baba,
We jiandae, baadaye nakuja kumalizia ule mzigo, uchukue share yako.
leo tunakwenda kumalizia game yetu. Ashura lazima atekwe na Keni hampati mpaka atoe ushahidi. Na wewe Razaki, muda uliompa Keni lazima umeshaisha saizi. Kwa hiyo lazima atoe ushahidi.
Wakati huo Keni naye alivaa nguo zake vyema na akaelekea ofisini alikokuwa anafanya kazi Ashu, akijua kabisa Ashu hapajui sehemu yoyote zaidi ya pale ofisini kwake, maana hajui mahali baba yake alipohamia sasa hivi. Kule ofisini nako bosi wake na Ashu alikuwa anamwambia, ninaweza nikakupatia kazi, lakini akachukua mkono wake akauweka begani kwa Ashu. Akamwambia, mume wako alikuja hapa akaongea maneno ambayo alituhakikishia kuwa hautarudi tena kazini. Lakini basi akawa anaongea naye, akachukua mkono wake akawa anazikagua kucha zake.
Unajua mume wako alipokuja hapa aliongea maneno ambayo yalituhakikishia kabisa kwamba hautarudi tena kazini. Lakini kama tutaongea vizuri mimi na wewe sisi wawili, basi ninaweza nikakupa kazi nzuri kabisa, tena ya karibu na mimi.
Eh?
Sasa binti mzuri kama wewe unaniangalia kwa macho makali hivyo. Ashura, au wewe hutaki kazi?
Bosi wake na Ashura aliongea maneno mengi na akakaribia kutaka kumkaribia sana Ashu kwa ajili ya yale mambo. Mara mlango ulifunguliwa na Kennedy alishuhudia kwamba yule alikuwa anakaribia kabisa kifuani kwa Ashu. Ashu akageuka nyuma aone nani ameingia. Alipomwona Keni akaanza kulia, akasema,
Keni, yeye ndo alikuwa anataka kufanya hivyo, sio mimi.
Mkeo ndo aliniambia nimrudishe kazini, atanipa kitu chochote ninachokitaka mimi.
Keni ananisingizia, mimi siwezi kufanya hivyo, hata wewe unajua.
Keni yeye pale mlangoni bado alikuwa anachekecha, amfanye nini bosi wake na Ashu. Basi akaangalia mezani pale akaona kuna vipini vile vidogo vidogo. Huyu ni mwanaume mwenzio eti. Keni alifunga mlango na kutoa funguo. Bosi wake na Ashu aliendelea kurudi nyuma huku akilia na kusema, yeye ndo aliniambia nilale naye Kennedy, sio mimi. Keni akamshika mkono Ashura na kisha akatumia mkono wake kumfuta machozi na kumwambia usilie, sawa?
Usilie, sawa?
Ila kweli sio mimi mme wangu, yeye ndo ananisingizia.
Hata kama ingekuwa ni wewe, mimi saizi sidili na mwanamke, nadili na huyo mchepuko ndo atanielewa vizuri. Wewe sasa hivi nenda kakae pale kwenye kochi na mkono wako huu mmoja uweka mdomoni, sitaki kusikia kelele zako, sawa?
Keni alikishika kile kiboksi cha pini kisha akamtizama bosi wake na Ashu ambaye alikuwa anaanza kujitetea, kwani nimemfanya nini mkeo? Sijamfanya chochote bro, unataka kunifanyia nini? Basi akawa anakimbilia mlangoni na kuanza kuugonga mlango. Keni naye akawa anamfukuza. Keni alichukua mikono yake yote miwili ya yule bosi, kisha akachukua pini mbili tu na kumchoma nazo mkononi. Alitaka kupiga kelele. Keni akamziba mdomo, akamchukua mikono yake miwili, akamvuta mpaka kule kwenye deski yake, akamfunga mdomo na kisha akamfungua shati na kuzichukua tena zile pini. Ashura akainuka akamwita Keni.
Keni,
Nimesema ukae kule na mkono weke wapi?
Zilipita dakika 5. Ashu machozi tu yalikuwa yakimtiririka huku kaweka mkono wake mdomoni. Na Kennedy alikuwa ndo anamalizia kuweka pini yake ya mwisho kumchomeka katika mkono wake, pini nyingi sana, mkono wa yule bosi wa Ashura. Alipomaliza kuweka pini ya mwisho, akamwambia yule bosi wake na Ashura, umeumia jamani? Akazitonesha zile pini kwa kuzigonga gonga.
Huku yule bosi akiwa yuko hoi, akiwa mwekundu kabisa. Keni akamwambia, ona hizi pini jamani, nimejitahidi sijatoboa mshipa hata mmoja, kwa sababu ningetoboa mshipa wowote sasa hivi ungekuwa marehemu. Akamwambia Ashu aliyekuwa bado analia, amka wewe twende.
Keni, umemuumiza kaka wa watu.
Twende bwana. Hata zile lipsi zilikuwa hazijakufikia bado. Yaani hapa saa hizi tungekuwa tunaongea mengine unajua.
Basi alimfuta Ashu machozi yaliyokuwa yakimtiririka na akamshika mkono wakatoka. Walipita pale wakampita sekretari na kisha Keni akarudi nyuma kidogo akamwambia, nahisi bosi wako atakuwa hajitambui, hawezi hata kujigeuza, nenda ukamsaidie. Akimwambia yule sekretari wa yule bosi wa Ashura. Sekretari akamwangalia Keni mkononi, akaona mkono wake umejaa damu. Akamwangalia Ashura yeye. Basi Keni akamwambia yule sekretari huko anatabasamu, bye. Wakamvuta mkono mke wake wao, wakatoka wakaondoka. Walitoka nje, akaenda mpaka kwenye gari, akamfungulia gari Ashu akamuingiza, na kisha akazunguka upande wa pili, naye akaingia akaliondoa gari mahali pale. Basi ninaomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mchepuko wa Mke Wangu. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe ili uweze kuona na video nyingine zinazofuatia. Kwa heri.